Kwa habari za kijamii, burudani na michezo unaweza kuzipata hapa hapa.
We have got a very ignorant, foolish, kitumbua andazi society. Kuna vitu ambavyo mtu anashiriki unagundua na akili, vingine unagundua na akili, na unapofika kiwango cha kujifikiria wewe, wewe ni mufilisi. Think about tomorrow, kwa sababu kilichotufikisha hapa ni kwamba wazee wetu hawakutufikiria sisi, na wewe unafanya the same mistake. Prepare your future, prepare your generation. Okay, if you are not foolish, utalithishaje hiyo nyama ya juzi kwa watoto? Afrika katika karne hii bado tunapewa vitu kuvote. Karne hii Afrika tunapewa nyama, Afrika tunapewa wali, baskeli. Afrika karne hii, machozi mimi yananitoka, nakwambia nina uchungu kuliko mnavyodhani. A lot of you, you are very foolish. Foolish, capital letters. Hapa siongei itikadi, naongea matendo. Haijalishi unaifanya wapi. So why unasoma? Why umemaliza chuo? Why una degree ya nini? Ulipata degree kula wali? Is really? And you happy? Juzi nimeona train imejaza watoto wadogo wa shuleni, nimeumia. Nikamwambia mke wangu, a day watamchukua mwanangu. Mimi ni mkorofi. If I cannot fight, nitaenda nitavua nguo porini, nitakulani nikiwa uchi. Yaani mimi nimekaa hapa, mwanangu yuko boarding, kumbe yuko kwenye SGR. Really? Ndio taifa, ndio tulipofika. Okay, mzazi huyu akitokea akapata ajali, watamwambiaje mzazi? And you support those things na elimu yako? Because you are coward, you can't talk. Let's talk. Whatever happened to us, let it happen. Foolish. Hivi huwezi kutoka nyumbani kwako ukaenda kwenye kituo cha kupiga kura ukavote mpaka upate wali. You need rice for you to vote. Kuvote si kutoka nyumbani na kadi ya kupigia kura na kwenda kituo cha kupigia kura, au kama uko upande mwingine unataka kupiga kura ukakaa nyumbani kwako. Si rahisi. Mpaka t-shirt. No, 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 no. Nimemwambia Mungu leo nataka vijana waamke Bwana.
Oh yes.